In our village, there is one saying says, the one who pray,
Kuna msemo mmoja tunasema hivi, anayeomba hata kama anatembea na kanda mbili, hapana kucheza naye, kwa sababu yule yule ni mchezaji wa akiba wa Bwana.
even if you walk with sandals, you should not play with, because that one, that one is the ex player of God.
Kuna mtu huenda amenielewa vizuri.
If someone understand, the one who pray, even if you walk with a torn trouser,
Anayeomba hata kama anatembea na suruali iliyotoboka, kama anamuomba Mungu kweli, hapana kucheka yule mtu.
if you praying for God truly, you should not laugh at him.
Siku atakapofanikiwa, wote mtafungua midomo.
The days he prosper, you open the mouth.
Ndio maana waombaji maisha yao kwanza ni magumu.
And that's why the prayer people, their life are very difficult.
Maisha waombaji, jambo la kwanza ni magumu.
The One thing is very difficult.
Unajua ni kwa sababu gani?
You know why?
Mungu huwa anayafanya magumu ili asababishe watu waucheke, kwa sababu hawezi ukafurahia mpaka watu wawe wamekucheka mahali.
God made it difficult for him to cause people to laugh. Because you can't celebrate. It is until people have laughed after you.
Mungu